Kila mwaka tarehe 18 Novemba, nchi za Afrika huadhimisha Siku ya Takwimu Afrika. Maadhimisho ya Siku ya Takwimu Afrika ni matokeo ya uamuzi wa kikao cha pamoja cha mawaziri wa nchi za Afrika wanaosimamia uchumi na mipango chini ya Kamisheni ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa kwa Afrika kilichofanyika mwezi Mei mwaka 1990 jijini Addis Ababa, Ethiopia. Uamuzi huo ulitokana na ukweli kuwa matumizi ya takwimu rasmi ndani ya serikali za nchi za bara la Afrika hayakuwa yakipewa kipaumbele cha kutosha katika kupanga mipango jumuishi na maendeleo endelevu kwa wananchi wake.
Na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ina majukumu tofauti tofauti. Wakati jukumu la kwanza ambalo ni la msingi ni la kufanya sensa ya watu na makazi. Mfano mzuri kama hii sensa tuliyofanya 2022, tumehesabu watu wote. Kazi yetu pia kukusanya takwimu kutoka kwenye vyanzo mbalimbali na shughuli nyingine ambazo tunafanya. Kwa hiyo tunatoa pia huduma ya data ghafi kwa ajili ya watafiti mbalimbali na wasomi wanaosoma kozi tofauti tofauti.
Kwa kawaida maadhimisho haya hufanyika kwa kujumuisha shughuli mbalimbali zinazowakutanisha wadau wa takwimu wakiwemo wazalishaji na watumiaji wa takwimu, lengo likiwa ni kufikisha ujumbe ambao huambatana na kauli mbiu ya maadhimisho.
Unapotumia sensa ya watu na makazi, unaweza ukajua sasa kumbe mimi market yangu iko sehemu fulani. Kama ni asali ni sehemu gani upeleke, kwa sababu unaweza ukapeleka sehemu ambapo kuna watu wachache, wewe ukapeleka asali ambapo sehemu ambapo kuna watu wachache. Kwa kitendo cha kujua kwamba sehemu fulani kuna watu wengi, ndio unaweza ukajua soko liko sehemu gani.
Maafisa wengine walihudhuria vipindi vya redio ili kutoa elimu kwa wananchi kwa upana zaidi.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu ina dira na dhima zifuatazo. Dira ni kuwa kituo kimoja cha takwimu rasmi hapa nchini. Na dhima ni kutoa takwimu rasmi na huduma bora zinazokidhi mahitaji ya kitaifa na wadau wa kimataifa katika upangaji.
Nchini Tanzania, maadhimisho ya Siku ya Takwimu Afrika ambayo huratibiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu yalifanyika kitaifa mkoani Singida kuanzia tarehe 23 hadi kufikia kilele tarehe 29 Novemba mwaka 2022. Tarehe 28 Novemba mwaka 2022 lilifanyika kongamano kuhusu kauli mbiu ya maadhimisho hayo ambalo lilishirikisha wadau wa takwimu nchini. Kabla ya kulifungua kongamano hilo, kaimu mkurugenzi wa shughuli za kitakwimu NBS Bwana Emilian Karugendo kwa niaba ya mtakwimu mkuu alitoa maelezo mafupi kuhusu lengo la kongamano hilo.
Katika kuidadavua kauli mbiu hii na ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Afrika, leo tuliona tuwe na kongamano. Kongamano hili linalenga katika kuhakikisha takwimu zinazotokana na kilimo, lakini pia takwimu mbalimbali tunazozalisha katika nchi yetu zinaeleweka na zinaweza kutumika na wananchi, lakini pia kutoa mrejesho kwa wazalishaji kuweza kuboresha mbinu na miundombinu kwa ajili ya uzalishaji na usambazaji wa takwimu rasmi nchini. Lengo la kongamano hili pia ni kuhakikisha watakwimu pamoja na watumiaji wa takwimu tunajenga mtandao, tunatengeneza networking, tunahakikisha kwamba takwimu pamoja na shughuli zote zinazofanyika chini yetu zinakuwa na maana, lakini pia zinatoa mchango katika maendeleo ya nchi yetu.
Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Peter Serukamba, mkuu wa mkoa wa Singida.
Na sekta ya kilimo, wakiwemo maafisa kilimo wa halmashauri ya manispaa yetu ya Singida. Na nitumie tena fursa hii kuagiza uongozi wa halmashauri zote kuhakikisha kuwa mipango na programu zote zinazotengenezwa kwa kuzingatia matokeo ya sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo, sensa ya anwani ya makazi ya mwaka 2022. Tukifanya hivyo, naamini kazi yetu itakuwa rahisi kwa kuwa tutakuwa tumetengeneza mipango na programu zinazozingatia mahitaji halisi ya wananchi wetu. Nitumie Fursa hii kwa kuwapongeza NBS kwa kuwashirikisha kwenye kongamano hili wadau wengi wa takwimu na sekta ya kilimo, wakiwemo maafisa kilimo wa halmashauri ya manispaa yetu ya Singida, wataalamu wa lishe, maafisa mipango wa takwimu kutoka halmashauri za wilaya zote nchini, viongozi wa kata na mitaa wa halmashauri ya manispaa yetu ya Singida, wadau na wengine katika sekta ya kilimo. Aidha, washiriki wengine ni pamoja na wanafunzi wa vyuo na wananchi wa mkoa wetu wa Singida, hasa Singida manispaa.
Baada ya ujumbe wa mgeni rasmi, Bwana Seif Kuchengo, mratibu wa Sensa Taifa, alitoa neno fupi la shukurani kwa mgeni rasmi.
Tushukuru tu kwa kuweza kufika wewe mwenyewe, kwani ungeweza kutuma mwakilishi, lakini umetambua umuhimu wa jambo hili na ukathubutu kuja kutufungulia. Basi kwa hilo dogo tushukuru, kwa sababu asiyeshukuru dogo hawezi kushukuru hata lile lile kubwa. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakushukuru sana sisi kama Ofisi ya Taifa ya Takwimu na waratibu wa kongamano hili. Asante sana kwa ujio wako, asante sana kutufungulia kongamano letu. Asante sana.
Kama sehemu ya maadhimisho, Chama cha Watakwimu nchini pia kilipata fursa ya kutoa zawadi kwa mgeni rasmi. Kongamano lilianza kwa mwenyekiti wa kongamano Dr. Edwin wa Chuo Kikuu cha Dodoma kuwatambulisha watoa mada na kuwakaribisha kutoa mada mbalimbali.
Takwimu ni muhimu sana kwenye kila sekta na hasa sekta ya kilimo. Kwa mfano, kupanga mipango mbalimbali. Tunapopanga mipango mbalimbali ya kilimo lazima tutumie takwimu, vinginevyo hatuwezi kulisha taifa letu. Lakini pia kupanga budget. Kwa mfano, tunajua mwaka huu zimetengwa bilioni kadhaa kwa ajili ya ruzuku ya mbolea ili kuwezesha hasa kwenye pembejeo, kuwezesha wakulima wadogo wadogo. Tunajua kilimo cha Tanzania kinaendeshwa na wakulima wadogo wadogo, na tunajua zaidi ya 70% mpaka 80% ya Watanzania wamejiajiri kwenye kilimo. Pia kufanya maamuzi mbalimbali kwenye kila sekta pamoja na kilimo, lishe na usalama wa chakula. Hatuwezi kufanya maamuzi mbalimbali bila kuwa na takwimu sahihi. Njia mojawapo ya kuimarisha mifumo ya kitakwimu ni pamoja na kutumia vyombo vya kisasa kukusanya takwimu.
Ni muhimu sana katika kutambua ni aina gani ya chakula inapatikana labda katika nchi yetu au katika eneo husika. Lakini pia tunahitaji kujua vyakula hivyo vinaweza kutosheleza kwa kiasi gani mahitaji ya jamii. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na takwimu za kilimo ili kuweza kujua chakula kipi kipo na kinaweza kutusaidia vipi katika kuboresha hali ya lishe.
Kwa hiyo sisi kama watakwimu tunapewa data zilizo bora na rasmi. Je, tunatumia vipi taaluma zetu kuhakikisha kwamba tunatumia hizo data ambazo zimekusanywa kwa gharama kubwa katika kuchambua masuala mbalimbali na kuchambua changamoto mbalimbali ambazo zinakabili jamii yetu. Takwimu za utafiti wa afya na uzazi na mtoto na viashiria vya malaria. Hizo takwimu zipo kwa ubora na zina taarifa mbalimbali za urefu na uzito na taarifa nyingine za uzazi ambazo zinaweza kutumika kutathmini afya ya mama na mtoto na kaya kwa ujumla. Kwa hiyo utafiti huu ulitumia viashiria vya hali ya lishe, ilitumia BMI kuangalia kutathmini lishe ya mama, na ilitumia viashiria vingine kwa lugha ya Kiingereza height for age scores, weight for height and weight for Z score. Hivi viashiria vyote vilitumika kuchambua afya ya mtoto ambaye yuko chini ya miaka 5.
Bwana Godfrey Kirenga, mtendaji mkuu wa taasisi ya SAGCOT, Southern Agriculture Growth Corridor of Tanzania, naye aliwasilisha mada kwa njia ya mtandao wa Zoom.
Shukuru sana waandaaji wa warsha hii, mkutano huu, kwa kutupa fursa ya kuongea na nyie, na kwa kweli mchango wangu utaonyesha jinsi ambavyo tumeweza kutumia takwimu na jinsi ambavyo tunazitumia takwimu katika maendeleo ya kilimo hapa nchini. Takwimu zimetumika kwenye kilimo kusudi kujiwekea mipango ya kitaifa. Mnajua mpango mrefu wa maendeleo, ile development vision, na ndani ya development vision kuna sectoral development plans. Kwa mfano kwenye sekta ya kilimo kuna ASDP ilitumika sana kwenye takwimu na data.
Kitaifa, maadhimisho hayo yalihitimishwa mnamo tarehe 29 Novemba katika viwanja vya stendi ya zamani mkoani Singida. Siku hiyo ya hitimisho, matukio kadhaa yalifanyika uwanjani hapo, ikiwemo maigizo, ngoma na wimbo maalumu wa siku ya takwimu Afrika.
Siku ya takwimu Afrika itasaidia.
Viongozi mbalimbali walipata fursa ya kutembelea maonesho mbalimbali kutoka taasisi na watu binafsi yaliyofanyika uwanjani hapo, ikiwemo banda la ufugaji wa nyuki, ambapo wenyeji wa sherehe hizi mkoani Singida, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde, makamisa wa sensa Tanzania Bara na Zanzibar, naye mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa alipata fursa ya kutanguliza maana ya siku hiyo.
Tupo hapa Mheshimiwa mgeni rasmi kutekeleza maagizo yenu nyinyi mawaziri wa fedha, mipango na uchumi katika kikao chenu cha 25 cha Kamisheni ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa ya Afrika, yani the United Nations Economic Commission for Africa, na kikao cha 16 ambacho mlikifanya mwezi Mei mwaka 1990. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona matumizi haya kila kukicha yanaongezeka, na ndiyo maana nimesema ndani ya serikali ya awamu ya sita, serikali makini kweli kweli na yenye maono kwa wananchi wake, matumizi ya takwimu yanaendelea kuongezeka kila kukicha. Takwimu hizi rasmi zinaenda kupanga mipango ya maendeleo ya wananchi wetu, mipango jumuishi, mipango inayojumuisha makundi yote ya wananchi. Sasa tunaenda kutoa matokeo ya watu katika ngazi za halmashauri, ngazi za kata, mpaka ngazi ya kitongoji kabisa. Huko ndiko tunakoelekea.
Katika sherehe hizi za maadhimisho, makamisa wa sensa ya watu na makazi walizungumza machache.
Tuna haja ya kuimarisha uratibu sahihi au proper coordination baina ya wazalishaji takwimu, yani ofisi ya takwimu mkuu, mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar na ofisi ya taifa ya takwimu, na watumiaji wa takwimu ambao ni Wizara ya Kilimo pamoja na wizara nyingine, ili sasa tuweze kutumia mbinu hizi nzuri za uratibu sahihi kwa ajili ya kuziba pengo la taarifa na data ambazo tukizitumia tutaweza kufanya tafiti zilizo sahihi, tutapanga mipango sahihi na tutafanya maamuzi sahihi ambayo ndio lengo kubwa la sensa ya watu na makazi iliyomalizika hivi karibuni na kupata matokeo.
Faida ya sensa mlioifanya, tuliwaambia mengi kinadharia. Sasa tutakuja kuambia kimatendo kabisa kwamba leo tuko mahali fulani, hapa hamna maji, hapa hamna hili, hapa hakuna umeme, hapa hakuna shule, hapa hakuna dispensary, hapa pana dispensary, lakini watu wengi, ila hospitali hamna. Hata mipango yenu katika takwimu inaonyesha watu wako huku. Je, pelekeni magulio wapi? Huwezi kupeleka magulio kusikokuwa na watu. Kwa hiyo mnaweza kupata hizo pesa lukuki kama walivyosema ndugu zangu hapa kwa kutumia takwimu tu.
Naye mgeni rasmi Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde alitoa ujumbe rasmi kitaifa kuhusu maadhimisho hayo.
Ndugu zangu wananchi mliopo hapa na ndugu viongozi ambao mpo hapa, lengo kuu la maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 18 mwezi Novemba ni kuhamasisha wananchi na serikali za Afrika juu ya umuhimu wa matumizi ya takwimu katika sekta za kijamii, kiuchumi na mazingira ambayo sote tunaishi.
Napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha kuwa maadhimisho haya ni matokeo ya maamuzi yetu sisi mawaziri wa uchumi na mipango katika mkutano wa pamoja chini ya Kamisheni ya Uchumi ya Afrika chini ya Umoja wa Mataifa yaliyofanyika mwezi Mei mwaka 1990 Addis Ababa nchini Ethiopia. Uamuzi huo ulitokana na ukweli kuwa katika bara la Afrika matumizi ya takwimu rasmi ndani ya serikali hayakuwa yanapewa kipaumbele cha kutosha katika kupanga mipango jumuishi na maendeleo endelevu kwa wananchi wake. Kwa msingi huo, siku hii ilitengwa kwa makusudi ya kuhakikisha uhamasishaji kwa umma na serikali kwa ujumla wanaelimisha makundi mbalimbali ya watu kuhusu matumizi ya takwimu katika mahitaji ya msingi ya kila siku. Kwa upande mwingine, inazikumbusha serikali za nchi zetu za Afrika wajibu wa kuhakikisha ofisi za takwimu Afrika zinajengewa uwezo kwa kuboresha mifumo yao ya uzalishaji wa takwimu kuwa ya kisasa ili kufikia lengo la kuzalisha takwimu za kilimo zilizo bora. Kazi iliyopo mbele yetu sasa ni kuhakikisha kila kiongozi aliyepewa dhamana ndani ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana wajibu wa kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi katika kupanga mipango jumuishi ya wananchi na maendeleo endelevu ya wananchi wetu.
Katika sherehe za maadhimisho hayo, mgeni rasmi Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde alizindua apu ya matokeo ya sensa. Pia ulifanyika uzinduzi wa ramani za makazi.
Hiyo ramani zinazofunguliwa ziko ramani 4. Inaonyesha vituo vya afya kila mahali vilipo ndani ya kata hiyo, maji kwa maana ya visima, lakini pia inaonyesha shule. Kwa hiyo lile igizo la kwanza picha yake halisia unaipata kupitia kwenye ramani ya namna hiyo katika ngazi ya kata.
Aidha, mgeni rasmi alitoa vyeti vya washindi wa uandishi wa habari za kitakwimu. Mwishoni, Bwana Royo Lianga, mjumbe wa bodi ya NBS, alimalizia kwa kuelezea mipango ya Wizara ya Fedha kutumia taarifa za takwimu ya sensa ya watu na makazi katika kuimarisha dira ya maendeleo ya taifa.
Pia ndugu wananchi, napenda niwape taarifa chache pia kwamba Wizara ya Fedha na Mipango kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeshaanza tayari mchakato wa uandaaji wa dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2050. Ni kupitia mapitio ya dira yetu ya maendeleo hii tulionayo ambayo tunaendelea nayo 2025. Najua kuna aina mbalimbali za taarifa zinazoweza zikahitajika kwenye level tofauti, iwe level ya kata, level ya kijiji, level ya mkoa na level ya kitaifa. Takwimu hizi zipo kwa ajili ya kutusaidia kwenye shughuli zetu za maendeleo.